10.
Baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha sheria ya kutambua utetezi wa haki za wanawake nchini unaotekelezwa na taasisi zisizokuwa za kiserikali, jamii imehimizwa kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Katika mapambano hayo, shirika la kutetea haki za wanawake na watoto Kivulini mkoa wa Mwanza limewakabidhi wasaidizi wa kisheria kompyuta mpakato laptop ili kurahisisha ukusanyaji wa taarifa mbalimbali za kuhusu vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tupate taarifa zaidi.
Mfumo wa kimahakama una urasimu mwingi.
Shirika la kutetea haki za wanawake na watoto Kivulini mkoa wa Mwanza limetoa ushauri huo wakati wa kuwajengea uwezo wasaidizi wa kisheria mkoani hapa ili waweze kufikisha elimu kwa jamii kuhusu namna ya kuepuka vitendo vinavyokiuka haki za binadamu kisheria. Mkurugenzi wa shirika hilo Yasin Ali amesema iwapo jamii itabadilika baada ya kupatiwa elimu hiyo, kiwango cha zaidi ya asilimia 60 ya wanawake wanaofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kitapungua.
Kuna mama mmoja aliwahi kuacha kesi mahakamani. Huyu mama alibakwa, lakini wakati yuko mbele ya hakimu aliambiwa athibitishe ubakaji. Yeye akasema, bwana huyu bwana alinipiga mtama akanibaka, nilipotaka kupiga yowe akaniziba mdomo. Hakimu akamwambia hujathibitisha kubaka.
Ongezeko la vitendo hivyo linatajwa kuchangiwa na mila potofu na mifumo dume ambayo hadi sasa kwa mujibu wa takwimu za kitaifa mkoa wa Mara unaongoza kwa wastani wa asilimia 60 ya vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake katika kipindi cha mwaka 2016 2017.
Tutahakikisha elimu ya kisheria inawafikia watu wengi ili waweze kujua haki zao. Pia tutoe shukrani kwa serikali ya Tanzania, kwa mara ya kwanza kihistoria tumepigania na wamepitisha sheria ya kutambua wasaidizi wa kisheria.
Kutokana na hali hiyo, wasaidizi wa kisheria wanaofanya kazi za kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake wameahidi kujikita hasa katika maeneo ya vijijini kutoa elimu kwa jamii ili iweze kuepuka vitendo vya ukatili huo.
Naahidi tu tutaendelea kutoa hii elimu zaidi.
Kwanza, jamii imetambua haki yao ya msingi kupitia njia ya utoaji wa elimu.
Watatambulika sasa rasmi kwamba ni watu rasmi ambao tunaweza kushirikiana nao kisheria.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.